Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo ameendelea na ziara yake katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, huku akiibua na kuwataka watendaji wa serikali kujibu tuhuma mbalimbali. Akiwa katika soko la Mbande eneo la Mbagala Chamazi na lililopewa jina la Karata ambalo linadaiwa kumilikiwa na diwani wa eneo hilo, wananchi wakahoji namna ya uendeshwaji wa soko hilo, huku wakidai serikali inapoteza mapato mengi kwani soko hilo ni la mtu binafsi. Sikiliza majibizano jinsi yalivyokuwa.
Kila kizimba kilikuwa ni shilingi 400,000, lakini cha kusikitisha hakuna hata mtu mmoja ulize hapa mwenye risiti aliyopewa aliyotoa shilingi 400,000. Na sasa hivi natakiwa risiti, unaandikwa tu mahali, ukiuliza swali kama nilivyouliza sasa hivi, mheshimiwa, mimi na kizimba hapo, utasikia nimenyang'anywa kizimba, na akigusa kizimba changu mguu wa kwanza kwako na pafahamu pale ofisini.
Haya, naomba majibu. Nani anachukua hizi pesa?
Baada ya serikali kutoa agizo wafanyabiashara wote wahamie maeneo yaliyotengwa kupitia serikali ya manispaa, maafisa wake wakatuita kama wafanyabiashara, wakasema serikali imetoa agizo muondoke maeneo hatarishi. Sasa ninyi kama mko tayari, tunaomba mchange fedha zenu mkajenge lile soko, mhamie pale ili tuone kama serikali kweli mna umuhimu na hilo swala.
Hiyo 400,000 mheshimiwa, tulitoa sisi wafanya biashara ili tuweze kupata kizimba, na hizo 400,000 tumetoa, hakuna hata mmoja mwenye risiti, unaandikwa tu mahali, hata fomu za kizimba zako mpaka leo tunazungushwa hatujapewa. Ndio maana tunaomba tupate kamati ingine.
Huyu mheshimiwa Ulasa yupo, na kwa hiyo 400,000 hakutoa hata senti 5. Kama ametoa 1,000 nipigwe risasi hapa hapa nife.
Nimetoa shilingi 400,000, na ukishatoa 400,000 kile kizimba unajenga mwenyewe. Walikuwa wanauza maproud shilingi 70,000, nikanunua proud 70,000 pale, nikajenga kizimba namba 143, na kila mmoja alijenga kwa gharama yake, sio hiyo 400,000. Tofauti na 400,000. 400,000 unatoa alafu unajenga wewe mwenyewe.
Naagiza afisa wako masoko na timu yako yote waje hapa Mbande. Nataka mambo ya msingi yafanyiwe kazi. Moja, nataka ukweli ujulikane wa gharama za ujenzi wa soko. La pili, nataka kujulikana nani aliyejenga hilo soko. La tatu, nataka kujua anapata faida kwa muda gani. La nne, nataka kujua kila kizimba au kibanda gharama yake itakuwa shilingi ngapi. La tano, nataka kujua ni wafanyabiashara wangapi watakuwepo hapa. Nataka kujua lini stendi itahamia hapa.